Kazi hata kulipa ile miezi umekaa hapa. Unataka mpaka ukope matanga, ukope mazishi.
Mimi hata nilikuwa nadhani huyu jamaa amekuja kujificha. Napiga kwa mtoto ananiambia baba ameteremka kwa river.
Sasa ukijiua itakusaidia na nini? Eh?
Mimi niko na shida. Nimeteseka.
Hakuna mtu ana shida hapa.
Nasumbuka.
Hakuna mtu ana shida.
Boss alinifuta kazi hapa.
Kazi hiyo hata sijamaliza kulipa loan ya mazishi.
Wacha wewe. Unaona huyu jamaa hana kazi, unamuona? Ule.
Namuona.
Na huyu pia hapa hawana kazi. Sasa wewe ukijiruka itakusaidia na nini?
Wewe uko hapo unajirusha.
Itakusaidia na nini?
Watu wanahangaika. Ongea na rafiki. Enda ukaongeleshe hata pastor wenu. Kwani wewe uenda kanisa?
Si wewe peke yako ndio uko na rafiki.
Haujui hospitali yoyote?
Niko na rafiki lakini walitoroka rafiki zangu wote.
Sasa simuongee na yeye hata kama una rafiki, si uende kanisa.
Lakini niulize, sasa hivi umenidai miezi nyingi kwa nyumba. Nitalipa na nini hiyo rent yote?
Sasa hii ndio tukuje kwa njia mzuri mimi na wewe. Wacha nikufanye ukuwe caretaker. Alafu nikuwa nakulipa nusu, alafu hiyo nusu nyingine najilipa. Si ndio tumekubaliana?
Asante, aki asante sana.
Sio tumekubaliana?
Asante.
Lakini mambo ya kujiua hiyo unafaa tu uachane nayo. Si ndio?
Sawa, nitawacha.
Na uache ukaa peke yako. Eh? Hiyo nakupatia stress unataka kujiua.
Unajua kazi yangu? Unajua kazi yangu imesimama muda mgani? Nimekuja kwa nyumba kukutafuta. Ulikuwa mzuri, miezi 3 unakuja kama umelewa. Hauongei na mtu, ungekuja uongee na mimi. Uniambie boss kuna hivi na hivi na hivi. Unajuaje kama ningekusaidia? Hata wacha nikuongezee 200, 500 kaa nayo.
Asante boss.
Hii 200 uende ukule.
Asante.
Sasa unaona mambo ya
Nimeshukuru. Kumbe